Zilivyoanza sherehe za siku ya wafanyakazi duniani ambapo kitaifa nchini Tanzania imefanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Akizungumza na mamia wafanyakazi waliojitokeza katika uwanja huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli leo ametangaza kushushwa kwa kodi ya mapato ya mshahara yaani pay as you earn kwa wafanyakazi kutoka asilimia 11 hadi kufikia asilimia 9.
Napenda kuwaarifu kuwa serikali yangu kama nilivyoahidi wakati wa kampeni zangu, nimeamua kupunguza kodi ya mapato ya mishahara kutoka asilimia 11 ya sasa hadi asilimia 9.
Kuhusu ongezeko la watumishi hewa, Rais Magufuli anaeleza.
Hadi ninapozungumza leo, kwa taarifa nilizozipata jana, palikuwa na wafanyakazi hewa 10,295. 10,295 hadi jana wamekuwa wakilipwa mshahara kila mwezi bilioni 11 na milioni 603 na 273 na 799 na senti 41.
Aidha, Rais Magufuli amesisitiza msimamo wake wa kuwa na kima cha juu cha mshahara aliyoutangaza siku za hivi karibuni wa milioni 15.
Katika nchi hii wapo watu wanapata mishahara ya chini sana, lakini wapo watu wanapata mishahara mikubwa sana. Kazi zinafanywa na watu wa chini, wao wanapata mishahara mikubwa. Na ndio maana nilikwisha zungumza hadharani na leo narudia, wale waliokuwa wanapata mishahara mikubwa, nimeshasema itakuwa ni mwisho milioni 15 na kushuka chini. Ili hizi zingine tuzisevu, tuwapelekee watumishi ambao wamekuwa wakipata mishahara midogo.
Kabla ya kumkaribisha rais, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA Nicholaus Mgaya, pamoja na mambo mengine, amemweleza Rais Magufuli kuwa wafanyakazi wanaunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kuwa mafisadi na wala rushwa hawapati nafasi katika utumishi wa umma.
Vyama vya wafanyakazi havitaunga mkono mfanyakazi yoyote mzembe, fisadi na legelege. Hata hivyo, tunashauri kwamba pale ambapo mfanyakazi anatuhumiwa kwa kosa lolote, ni vema sheria zifuatwe na mtuhumiwa apewe nafasi ya kujitetea bila kuonewa, na pale atakapoonekana hana kosa, basi apewe haki zake, na yule mwenye makosa sheria ichukue mkondo wake.
Kutoka katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.